Naam, wakati wa kufanya tendo la ndoa ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna mambo ambayo ukiyafanya basi itaweza kufanya nyote kwa pamoja kuwa au kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza ni kufahamu kwamba wakati akiingiza uume afanya hivi ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi. Jambo la kwanza unatakiwa kumnyonya uume, tena unyonya kiufundi kweli kweli. So unanyonya kama vile umebanwa na mlango au umelazimishwa, hapana. Nyonya uume kwa utundu ambao utamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na kufanya aweze kukutomba kwa raha zaidi, na wewe pia mwanamke uweze kuenjoy zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi. Namba mbili, unatakiwa kumkatikia kiuno kwa juhudi. Wakati uume unapokuwa katika kuma yako wewe mwanamke, hakikisha unamkatikia mauno mumeo ili aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi. Namba tatu, unatakiwa kuhakikisha anakojoa zaidi ya mara moja. Kuna baadhi ya wanawake ambao wakishakojoa wao hawataki kuendelea. Fahamu kabisa unakuwa unamboa mumeo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba mwanaume hakikisha anakojoa mara nyingi zaidi, zaidi ya mara tatu au mara tatu, ili uweze kumfanya mwanaume akupende zaidi, na wewe pia mwanamke uweze kumfanya mwanaume au kuonekana kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajua mapenzi. Namba nne, unatakiwa kulia kimahaba. Sio unatomba huku umekodoa macho, hapana. Lia kimahaba, hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupata hisia kali na hali atakupenda zaidi. Kwa ni vyema zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unatomba hakikisha unalia kimahaba. Jambo lingine unatakiwa kumtanulia uke vizuri na kuhakikisha ume unazama kwa urahisi zaidi. Kuna wanawake ambao wakiwa wanatomba uke wao wana kama vile wanaobana. Fahamu kabisa unapokuwa unatomba hakikisha unatanua kuma yako vizuri ili ume uweze kuingia kwa urahisi zaidi na mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za sasa mapenzi nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 utaweza kujipatia video za staili za mapenzi na ushauri zaidi.